Mchezo klabu ya Simba kumalizika dhidi ya Singida Fountain Gate na Simba kuondoka na ushindi wa bao 2-1. Ilikuwa mechi aina gani kwanza Kiwale? Tuambie bwana, Simba bwana leo bora kidogo tu shughuli iwe pevu.
Kweli shughuli ilikuwa ngumu. Sio ngumu kidogo, shughuli ilikuwa pevu, shughuli ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa ngumu. Unajua kuna muda ilitupa wasiwasi kwamba tunaweza tukapoteza hii mechi. Umeona, lakini cha kumshukuru Mungu kwa namna Robertinho anavyojua kikosi chake, amejitahidi, tumeweza kupata goli jingine ambalo limetuweka mbele.
Ilikuwa mechi aina gani? Unaona Simba kama vile mlikuwa mnajitafuta kwenye mchezo wa leo dhidi ya Singida Fountain Gate.
Ya, ilikuwa ni mechi ngumu na ni kweli tumejitafuta. Singida walijitahidi kucheza. Unajua sisi tukicheza na Singida inakuwa kama dabi. Unajua wanatukamia sana. Labda sijui tu kwa sababu wametoka ubavuni kwa ndugu zao kule, wanatukamia. Yaani imekuwa kama dabi na nilijua kwamba hii mechi lazima itakuwa ngumu. Na namna tulivyocheza si wachezaji wamejituma, wamejitoa, lakini yani puchu puchu tupoteze ndugu yangu. Puchu puchu. Lakini cha kumshukuru Mungu tumeshinda. Robertinho amejua unajua katika kitu ameni surprise kutoa wale wachezaji wote si ambao tunasema fulani katoka itakuwa hivi. Umeona ameni surprise leo, amemtoa Chama, watu wamekaa kimya, ameona ameingia nani Miquissone, amemtoa nanio Saido, watu wametulia kimya, umeona ametoa Mzamiru, watu wametulia kimya. Kwa hiyo ni kitu ambacho Robertinho ameni surprise kufanya kitu kama hicho. Ndio nimeona kweli namna kocha anavyotakiwa kuwa.
Kwa jina anaitwa Deus David Kaseke. Bwana yule mtu kama vile Simba kama ana bado kama anawatamani hivi. Mechi leo tena kaingia kambani.
Yule akicheza na Simba anatufahamu, umeona. Kwa hiyo ndo maana yeye ameonyesha jitihada kubwa sana kuonyesha kwamba nilikuwa upande mwingine, sasa nimefika hapa, ngoja na mimi nionyeshe kwamba naweza kufunga. Kweli Kaseke ameingia, amebadilisha kabisa mchezo wa Singida. Kipindi cha pili sisi tumekuwa kama tunawatumikia sasa Singida, umeona. Wamejitahidi kutupelekesha. Muda mrefu tumeona kabisa tumecheza Singida wameteka mchezo wote, lakini unajua tu mtoto yake nepi, mtoto hawezi kulala na pesa. Ndio hatimaye ubingwa wamepoteza. Tumekaa kileleni sasa.
Mmerudi kileleni.
Tumerudi kileleni, kuna baridi? Kuna baridi si mchezo baba. Kuna baridi na hapo hatutoki. Yaani tukitoka hapo tunatoka na mtu.
Wanasema wana wengine ni baskeli ya mabua, wengine wanasema baskeli ya miti, muda wote mna
Amna, sisi tuna Subaru. Hatuna baskeli, ila wenzetu ndo wana baskeli ya miti, ngongongo tunaita. Kwa hiyo ndo maana walianza kwa spidi kubwa, mara yeye chap chap goli 10. Nikasema huu moto huu, tuliogopa ujue.
mtishika kidogo.
Tulitishika. Hamna shabiki yote ambaye hajashtuka ile. Tulishtuka kabisa tukasema hii kitimtimu hichi sio mchezo. Lakini tumeona baskeli yao ya miti wameishia njiani, sisi sasa hivi tuko mbele pale mabingwa.
Sasa ligi ni mbio ndefu sana.
Yaani ni mbio ndefu, lakini ukimwacha mwenzio mbali hawezi kukuta hata ukiwa unatembea. Kwa acha sisi tushinde hapa mwanzoni, waseme mbio ndefu hivyo hivyo hivyo, tunataka waseme hivyo, ligi bado, tunataka waseme hivyo hivyo. Sisi tunaona ligi inakaribia kuisha.
Mmemaliza shughuli na Fountain Gate, sasa mnaenda mnaelekea mchezo dhidi ya Al Ahly. Mnafikiri mna kipimo sahihi kucheza dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao mgumu sana Super League?
Ya kipimo nahisi kinatosha kama tu ndo mchezo wetu ulipofikia. Naamini ndo itakuwa hivyo hivyo. So kama tuseme eti tutacheza zaidi hapa, hapana. Kipimo cha mchezo tulikuwa tunacheza ndo wachezaji ndo hawa, kiwango wanachoonyesha ndo hiki hiki na mchezo ndo huu. Kwa hiyo kama na namna tumecheza ndo hivyo tutakutana nao Al Ahly, tutaonyesha namna tutakavyocheza, tukishinda tunamshukuru Mungu. Ya sababu Al Ahly ni timu kubwa, ni klabu kubwa, ni klabu ambayo tunajua Afrika namba 1. Kwa hiyo tukicheza nao tutajua namna tutakavyotengeneza kikosi.
Ulikuwa umesema kwamba kitimtim, yani kama vile Yanga unakichukulia poa, lakini mara kadhaa Kiwale umekuwa ukisikia ukisema kwamba Yanga ni moja ya timu bora. Ulikuwa ukisifa kina Maxi Mpia Nzengeli kwamba ni baada ya kufungwa na Ihefu ndio unaona Yanga kama imekuwa dhaifu.
Haya, Yanga wana wachezaji wazuri wanao, kina Maxi, kina Pacome, umeona. Wachezaji wazuri wanao, lakini tunaangalia namna wanavyotengeneza wachezaji wao wazuri, tunaangalia namna Gamondi anavyotengeneza kikosi chake. Kuna sehemu anapwaya, hawezi kufika kwenye level ambayo tunaiona Robertinho anacheza. Unaona Robertinho, yani namna yake na kikosi chake anavyokitengeneza. Kuna namna ndogo tu ambayo mimi bado sijaridhika nayo, namna kuruhusu magoli kila mechi ambayo tunacheza. Ni kile kitu ambacho tu mimi kinanikwaza, ila anachonifurahisha zaidi, tunafungwa lakini tunashinda. Yaani sisi tumekuwa tukifungwa tu ndo tunakuwa wa moto kwa sawa sawa. Umeona?
Ubovu wa kuruhusu magoli ni Robertinho au ni ukuta wa Yeriko ambao nyinyi mlikuwa nao mnao kwa sasa kwenye timu yenu?
Ya mimi naona ni overconfidence ya Chameleone.
Anajiamini sana. Nikisema overconfidence, yani ni yule mtu ambaye anajua ile dimba la nyuma kalishikilia vizuri. Hakuna mtu yoyote ambaye anamweza. Kwa hiyo ile ni kitu ambacho kitakuja kumkosti baadaye. Mimi ningeomba kama mchezaji wangu nampenda, ni beki mzuri sana. Tanzania sijaona kama yeye, lakini overconfidence itamponza.
Jobu na Shemalon unaondoka na yupi?
Jobu bado sana kufika kwenye level ya Shemalon.
Ni wazi kwamba sasa hivi Simba inapitia wakati mgumu hasa ambapo Enoki Inonga yuko majeruhi.
Hapana, sijaliona hilo pengo kwa sababu hata Enoki alivyokuwa mchezoni tuliruhusu pia magoli. Kwa hiyo sijaliona pengo la Enoki. Namuona Kennedy kama kaziba ile nafasi. Yeah.
Kwa hiyo ni Kennedy anatosha hata Inonga asipokuwepo kwenye michezo dhidi ya Ahly na michezo mingine ya klabu bingwa barani Afrika.
I think anatosha, lakini ukisema anatosha hawezi kutosha mchezaji mmoja peke yake. Unaweza kaa kuna Inonga, ukaa kuna Kennedy vile vile, sababu kuna mwingine kazi yuko nje bado hajapewa nafasi vile vile kuonyesha. Inaweza kaa pia ana ubora zaidi ya kuonyesha kuliko vile anavyoonyesha wenzie. Umeona? Lakini akipata nafasi tutaona. Kwa sasa hivi kama hajapata nafasi bado hatumuamini sana, umeona? Lakini sasa hivi tunamwamini Kennedy kwa sababu yupo kwenye nafasi ambayo alikupo nani? Inonga.
Gap la pointi 3 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, pointi 2 dhidi ya Azam FC ikiwa nafasi ya pili. Unaiona Simba Sport Club kwamba ni wazi kusema kwa sasa nyinyi mashabiki mnaweza kusema kwamba ubingwa msimu huu ni wa kwenu?
Anaweza kusema ubingwa ni wa kwetu, ubingwa ni wa kwetu kwa sababu nitaendelea kujipa moyo kwa sababu na kikosi changu kilivyo, lakini kimpira zaidi tunasema ligi bado mbichi. Yeah.
Umeridhika na mpira sasa hivi ambao mnacheza au bado kelele nyingi?
Sasa hivi mpira unaridhisha, ila bado tunataka kuona tena mbele zaidi ya hapa. Mpira sasa hivi unaridhisha, tunauona mpira tunasema objective anaoisema kocha wetu tunaiona sasa hivi. Sasa hivi mashabiki wote wa Simba wanajua tutashinda. Yaani mechi yote tunayocheza tunajua tunashinda. Japo tunaruhusu magoli. Kuna magoli yakifungwa tunakuwa na wasiwasi kwamba litarudi, ila hii namna kuruhusu magoli tutakuja kukutana na timu nyingine kubwa, tukiruhusu goli wanashikilia bomba, tutashindwa kupita, tutashindwa kuchukua point 3.
Kwa mchezo wa leo ukiamua mchague man of the match utampa nani, ni kwa nini?
Kwa mchezo wa leo? Kwa mchezo wa leo bwana ni Kibu Denis. Kibu Denis ameonyesha jitihada kubwa sana, ameonyesha namna mpira unavyochezwa, ameonyesha yeye ni nani. Unajua kuna namna Kibu anavyocheza na hisi amekopi kabisa anachoambiwa na mwalimu, amekopi kabisa anachofunzwa, amekopi kila kitu. Kwa hiyo nimemuona, nampa man of the match Kibu Denis.
Shukrani sana bwana.
Nashukuru ndugu yangu. Jitahidi tumeweza kupata goli jingine ambalo limetuweka mbele.
Ilikuwa mechi aina gani? Unaona Simba kama vile mlikuwa mnajitafuta kwenye mchezo wa leo dhidi ya Singida Fountain Gate.
Ya, ilikuwa ni mechi ngumu na ni kweli tumejitafuta. Singida walijitahidi kucheza. Unajua sisi tukicheza na Singida inakuwa kama dabi. Unajua wanatukamia sana. Labda sijui tu kwa sababu wametoka ubavuni kwa ndugu zao kule, wanatukamia. Yaani imekuwa kama dabi na nilijua kwamba hii mechi lazima itakuwa ngumu. Na namna tulivyocheza sisi wachezaji wamejituma, wamejitoa, lakini da! Yaani puchu puchu tupoteze ndugu yangu. Puchu.